Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, nimekutana na mwanamuziki wa muziki wa dansi Christian Bella. Ni mara nyingi sana huwa namuona anahudhuria kwenye misiba mara kwa mara. Na jana alikuwa na show, lakini show haikufanyika. Kwa hiyo ataelezea sababu ya nini ya kuahirisha show. Pole sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaishi.
Hebu tuelezee kwanza, Ephraim Kibonde alikuwa ni mtu wa namna gani au ulikuwa naye vipi katika mahusiano ya kawaida?
Sifa za mtu kishatangulia mbele za haki zinakuwa mazuri tu, lakini itabidi tuongee tu, sio kwamba kwa sababu katangulia mbele za haki. Mimi kwa muda ambao nishare ku share na Ephraim Kibonde, ni mtu ambao yuko vizuri, anajua kuishi na watu. Ndio maana nikaja kugundua baadaye alikuwa mshahidi wa Yehova. Mimi pia ni ndo kanisa langu, na mimi pia ni mshahidi wa Yehova. Washahidi wa Yehova ni watu ambao wanaishi na discipline sana, wanakaa na lifestyle fulani iliyonyooka. Ndio nilivyolinganisha na lifestyle Ephraim Kibonde, nikakuja kujua kwamba alikuwa mshahidi wa Yehova, nikasema ndio maana. Ni kaka yetu. Unajua pale Clouds ni watu ambao mara nyingi wako karibu na wasanii. Clouds ni kama family, ni kama nyumbani. Kwa hiyo ni kaka ambao tulikuwa tunakutana kwenye vitu mbalimbali. Inaweza kwa fiesta, kwenye vikao vya wasanii, kwenye vitu vingi, kwenye shughuli za sanaa. Nakumbuka kumbukumbu ambao nilienjoy naye sana ilikuwa 2015, 2016. Nilipokuwa natambulisha wimbo wangu ya Nashindwa, alicheza sana ndani ya kipindi iko, ndio hivyo. Boss Ruge ametangulia siku moja tu mbili, ndo kaka yetu Kibonde naye ametuondoka. Ya ndio hivyo tu, Mungu alaze mahali pema peponi.
Sawa. Jana ulikuwa na show lakini show haukufanya. Labda unaweza kuwaelezea watu kwa sababu gani umeahirisha?
Okay. Kutokana na huu msiba iliniweka mimi wakati mgumu sana ya kwenda kuperform. Lakini show ilipangwa mapema kabla msiba kutokea. Ilikuwa hata kabla ya Boss Ruge kufariki. Ilikuwa imeshapangwa. Lakini Dar es Salaam siku ambayo mwili inakuja Ijumaa, sikuwa na feeling ya kwenda kufanya performance kwamba mwili imefika leo leo na leo leo hii niende kufanya show. Nafsi yangu ilikuwa inaniambia kwamba tumalize kwanza na huu msiba, show zipo, weekend ziko nyingi, lakini yeye ni tunamuaga.
Tunashukuru kwa kila mmoja ameweza kufika nyumbani kwa Ephraim siku ya leo. Tunafahamu kuhusiana na siku tulipopata taarifa za kifo cha Ephraim Kibonde, kila mmoja aliguswa kwa kiwango kikubwa sana kwa njia yote ile ambayo alipata taarifa, na ndio maana
Tumuage tumalize alafu tufanye show. Nisingekuwa comfortable kwenda kufanya show wakati nyumbani kuna msiba.
kila mmoja wetu ameweza kuguswa na kufika siku ya leo ambapo mazishi yatafanyika ya rafiki yetu, kaka yetu mpendwa kabisa Ephraim Kibonde.
Ndo nilijitahidi tui cancel tu kwa sababu ilikuwa ni hapa ni kama tunafanya show Mwenge alafu msiba iko Mbezi, ilikuwa ni karibu sana, ni hapo tu.
Sasa nilikuwa nimetangaza kuhusiana na mpango wa jinsi ya kukaa, na naendelea kushukuru kwa wale wote ambao wamefuata mpango huo vizuri na kurahisisha kazi ambazo wale waratibu wengine naona kidogo inawawia vigumu kutokana na wengine kidogo kuelewa tofauti.
Niko kidogo, yani karibu jirani sana. Nikasema sio utu, umeona, sio ubinadamu. Nikaomba promoter kwamba watusamee tubadilishe tarehe.
Tulisema kwamba eneo hili la katikati hapa limetengwa kwa ajili ya viongozi wa siasa na wa serikali.
Umeona? Tuheshimu wanaotangulia mbele za haki, kwa sababu sisi wote tunapita.
Eneo la katikati
Unavyoheshimu vya watu na vya kwako watawaheshimu.
nadhani kuna pande kama tatu. Sasa la katikati limetengwa kwa ajili ya hilo, na wale ambao ni
Ilitakiwa tuheshimu kitu kama hicho. Ya ndio hayo tu.
Sawa, hebu tukirudi kwenye masuala ya muziki, labda mwaka huu umejipanga vipi kuhusiana na sekta yako ya muziki?
ndugu wa karibu kabisa ambao hawatakaa eneo la mbele kulingana na utaratibu jinsi ulivyo. Sasa kama wewe sio kiongozi wa serikali au wewe sio mwanasiasa au ndugu wa karibu ambao umekaribishwa katika eneo la katikati, tutashukuru sana sana, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanaweza kufika baadaye na kukosa eneo na utaratibu kidogo kawa mbaya.
Mimi muziki yangu huwa sina wasiwasi sana game yangu. Kuna vitu ambao nimesha kazi zipo, imebaki tu muda kuanza kuziachia.
Tukaomba basi utafute sehemu nyingine ambayo unaweza ukashiriki katika msiba huu.
Unajua mimi ni Christian Bella.
Tunafahamu kila mtu angependa kukaa huko ndani kuona kwa karibu kabisa tukio hili, lakini hata ukiwa nje au ukisimama nyuma ukaa sehemu yote ile, unakuwa umeshiriki kabisa kwa kiwango kikubwa katika msiba huu.
Najua ninachokifanya, sijaachia bado kazi yote mwaka huu. Na maana yangu kwamba kuna time ambayo itafika sana naanza kuachia kazi zangu. Ya, lakini nimesha na ngoma nyingi ambazo nimeshazirecord ninazo ndani, naangalia tu timing gani ambayo itaniruhusu niachie hizo kazi.
Kwa upande wangu wa kushoto tumetoa maelekezo kuhusiana na roll 4 za kwanza kuwekwa kwa ajili ya wale ambao watakuja baadaye.
Hebu tuambie nini siri yako ya kudumu muda mrefu kwenye bendi ya Malaika Bendi?
Nadhani utaratibu huu umefuata vizuri, lakini kama
Nini siri?
Syria
hauhusiki vile tutashukuru sana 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 tu kwa kufanya utaratibu.
Siri ya kuishi kwa muda mrefu kwenye bendi.
Liwe rahisi zaidi.
Maana tofauti na wanamuziki mwingine wanakuwa wakiwa kiongozi wanahamahama, wanashindwa kuongoza walokopo chini yake.
Kwa upande wa kulia kabisa, kwa vile viti ambavyo havijavishwa vitambaa vimewekwa kwa ajili ya makampuni ambayo Ephraim alikuwa anafanya nayo kazi kwa karibu,
Wewe unatumia nini mpaka watu wako wako vizuri na wewe mwenyewe unaendelea kuongoza mpaka leo hii?
Cha kwanza ni mimi nilijitahidi kujibrand, eh.
na wanaosimamia protokali nadhani watakuwa wakiwaelekeza watu hao kukaa eneo hilo.
Nimejibrand Christian Bella. Hiyo ndio kitu inanibeba mimi milele. Alafu
Sasa kama wewe hautoki katika kampuni hizo ambazo Ephraim Kibonde alikuwa anafanya nazo kwa ukaribu kabisa na umekaa katika viti ambavyo vipo upande wa kulia kwangu ambavyo havijavishwa vitambaa, tutakuomba sana sana kwa heshima na taadhima uweze kupisha ili kusudi taratibu zingine ziweze kuendelea vizuri.
nimejitahidi kutengeneza muziki ambao zinadumu, ambao zinanibeba. Kwa hiyo sasa hizi hata nisipoachia kazi mpya, bado nimefanya kazi nyingi ambao zina nafasi kunibeba. Ndio na sometimes nadumu kwenye huo industry ya music kwa sababu pia kuna discipline pia muhimu sana, discipline ya lifestyle,
Ratiba zimegawiwa, nadhani tunaweza tukashare na kuangalia jinsi mpangilio ulivyo, ambapo kwa sasa tukiwa tunasubiri mwili, lakini baada ya hapo tutapata chakula cha mchana.
ya kuepukana na matatizo na watu, ugomvi na watu, umeona, kuheshimu kila mtu.
Mida ya saa 7 mchana ni kuaga mwili.
Ya, huu kazi ya muziki inahitaji discipline sana, inahitaji discipline sana.
Saa 8 mchana ni neno la faraja ambalo
Yeah.
Swali la mwisho, unawaambia vipi watu wanaosema kwamba ukipanda jukwani unapiga nyimbo nyingi sana za Kudo kuliko zile nyimbo zako za mpya ambazo upo za kwenye Malaika Band, na wale wanaosema kwamba wewe sasa hivi uimbi nyimbo za dance, unaimba nyimbo za Bongo Flava?
litatolewa na ndugu Boniface Mwakijolo. Saa 9 ni kuelekea makaburini, na utaratibu umewekwa vizuri kabisa, na tunashukuru vile vile kwa serikali kuweka utaratibu ambao utarahisisha msafara huo kupita kwa njia iliyo rahisi na ya haraka.
Labda kuna dance uimbi nyimbo za dance sio bongo, lakini unasema naimba nyimbo za Kudo, uongo.
Baada ya hapo, mida ya saa 10:30 ni neno la shukrani kule kule tukiwa makaburini Kinondoni, na baadaye wasifu upande wa Clouds ambao utatolewa.
Na nyimbo nyingi sana mimi na nyimbo nyingi sana. Mtu akisema naimba nyimbo za Kudo kwa uongo, sifanyage hivyo. Kwa sababu Kudo ni ilikuwa mimi tu. Mbona Kudo ilikuwa nyimbo zangu?
Baada ya hapo kutakuwa na taratibu zingine ambazo zitafuata ambazo tutaendelea kuelimishana.
Kwa sababu ukiangalia Kudo ilikuwa nyimbo zangu nilikuwa nafanya vizuri. Hit song zangu zilikuwa mbili ambazo zilikuwa nabeba Kudo, kwa Yako Wapi Mapenzi na Safari Sio Kifo.
Nashukuru sana kwa wote ambao wameendelea kufuata utaratibu, na kama kutakuwa na kingine chochote hivi punde tutaendelea kutaarifiana.
Ni mara chache sana kwenye show zangu niimbe hizo nyimbo, lakini nyimbo zangu na haki yani na haki ya kuziimba, lakini nimetoa nyimbo mpya nyingi sana ambazo zinapendwa. Kwa hiyo unakuwa naziimba zimba hizo na kuhitaji amerudi, nani kama mama, nashindwa, sio amerudi, na kuhitaji, na ngoma nyingi sana, nishike, pambe, umeona.
Kwa wale ambao wangependa kutoa michango, tunaendelea kusisitiza kuna masanduku mawili hapa mbele, unaweza ukatoa mchango wako, lakini pia unaweza ukamwona Sara Msinga Kibonde, nadhani wote tunamfahamu, ambaye ni dada wa Ephraim.
Watu ambao labda ni hivi kwa upande wa na isiimbi dance tena.
Tunaweza tukamwona na ukatoa mchango wetu kama una kampuni au mtu binafsi, tutashukuru sana.
No, mimi ni kijana nachanganya mziki, naimba miziki yote ambayo inakuja mbele yangu mimi naifanya.
Lakini vile kuna namba ya M-Pesa ambayo imetolewa ambayo tunaweza tukaitumia vile kutuma mchango. Unaweza ukaniona nikakupa namba hiyo, lakini ni 0767 3 5, nitarudia tena 0767 350 472, na jina ni Sara Msinga.
Nimeimba singeli na snura, hata itabidi niimbe taarabu nitaimba taarabu, mradi tu natafuta niingize kipato.
Kama hujaishika unaweza ukaniona nikakupa namba hiyo na ukatoa mchango wako vizuri sana.
Siangalia aina gani ya muziki ya kufanya. Sio lazima niimbe tu muziki ya dance, no.
Asante sana.
Naangalia muziki kama kuna watu wanapenda sasa hivi hip hop, itabidi niimbe na mimi nitaimba pia hip hop. Kwa hiyo mimi sichagui kazi ya kufanya kwenye muziki. Kama itabidi nicheze nitacheza, kama itabidi ni rap nitarap, kama itabidi niimbe singeli nitaimba singeli kama inapendwa. Kwa mimi ni mwanamuziki, mimi sio mwanamuziki tu wa dance, no, mimi ni mwanamuziki kote. Ndio maana sometimes nachangana changana ladha tofauti tofauti.
Asante sana na pole sana.
Asante sana.